Yuko mimi niko mbele, yuko nyuma. Twenda zetu tuangalia. Njiani tumepishana na polisi kama mara tatu. Hapo tunakimbia wapi? Tunakwenda zetu bandarini. Hakuna kwengine kwa kwenda, twende zetu wapi?
Bandarini.
Bandarini. Au sio bwana? Twende zetu Vietnam, Vietnam tutafute mataifa. Manake pale Cape Town kuna bandari wanaokaa Bongo kunaitwa Vietnam, au jina jingine wenyewe wanaita Mahomu. Manake hapo zinakaa meli za kubeba mawe nini nini, mascrap, au sio bwana? Kule mataifa zinaingia meli ambazo zile zinatia mafuta, maji au chakula, ambazo zimeshatoka, pengine zimetoka Durban, zimetoka Port Elizabeth, pale inaingia tu inatia mafuta, chakula, inaondoka.
Inaondoka.
Yani hapo hakukai meli zaidi ya masaa 5 au 6. Yani ikikaa meli labda masaa 3, 2, 4 inaondoka.
Inabeba inaondoka
Yani hapo haibebi mzigo, hapo inabeba mafuta au nini. Kwa sema bwana twenzetu kule. Sasa tunakwenda zetu kule bandarini. Kuna njia ya treni, au sio? Ile njia ya treni ambayo treni zinatoka juu zimebeba mizigo zinaingiza bandari.
bandarini
Sisi hapo wenyewe sasa baada ya ile tukio, manake tumetoka kule Gugu letu tuna unga wetu kama gramu 2 hivi. Sasa katika zile kurupushani zote, si wajua unga umesharuka, yani tutasikia rosto nini, kaambia bwana twenze tukavute kwanza chini. Ndio tukaenda zetu huko chimbo. Kuna vibanda vya makaradi wale wanaolala nje wale. Yaani kibanda chenyewe kiko usawa wa kukaa tu hivi, kiko hivi. Yaani ukikaa ndo kime ushanielewa Babu Seif yani. Yaani huko ni kukaa, kulala na kuinuka umekaa. Vinginevyo unatoka nje ya nini?
ya kibanda.
Unatembea. Alafu iko kando kando ya reli yani, ambayo ile reli inaingia na kwenda wapi? Bandarini. Basi tumeingia pale chini ya daraja, tukaenda mwisho kule ambapo ndo kuna geti sasa la kuingilia wapi? Bandarini. Ndo tukakaa kwenye kibanda cha mwisho. Kile kibanda cha mwisho kiko kwenye majani majani. Tukaingia kwenye kile kibanda cha mwisho tukatulia. Hivi vibanda vingine huku wenyewe makaladi washaondoa ondoa yale mabao yote wameyalazalaza chini. Sasa tumekaa kule chini kule tumetulia. Mara si ndo tunasikia miguu huko inakuja. Kuchungulia hivi. South African police. Wako fuli nondo, wakaangalia kule mwisho wanaona hamna kitu kule. Sisi tunawachungulia tu sehemu tunaangalia, tunaambia waonao. Hao mpaka wamekuja huku hawa. Hao washawauliza wabongo kwamba watu tutawapata wapi?
Wamepata information
Wakaambia hao tutawapata bandarini. Maona hiyo brother hiyo. Wamekuja kule wamechungulia, wameona huko hakuna dalili za hapo tunakula teri, tunavuta teri, yule mwenzangu anapiga bati nini, au sio bwana?
mtu
Kila mtu ana rosto yake. Si kweli? Tukamaliza pale, kafunga unga, nikamwambia sasa vipi hapa tutoke? Bwana hapa tunatoka tunakwenda zetu wapi? Bwana hapa tutoke, si tunakwenda zetu Jozi. Jozi si tutapandia wapi treni? Bwana hapa si tuende zetu mpaka Bellville. Tukifika Bellville, kutokea Bellville huko tutapanda treni tutakwenda tuna bei gani?
zetu
Hatuna sense 5 Babu Seif. Sense 5 hatuna, Mungu mwenyewe anajua. Itakuwaje? Basi tukapanda juu, tukatoka kule chini ya daraja tukapanda juu ya daraja ambayo ndo highway zinapita hizo, zinatoka Cape Town zinaondoka zinakwenda zake huko Bellville, na ndo hiyo ndo highway kubwa huko ndo inatokomea huko.
inatokomea
Tukapanda juu ya daraja. Juu ya daraja ambia Bunju hapa tunaanza kwa mguu tu kweli. Tukaanza na mguu kando ya barabara tunatembea. Tembea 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 mpaka kuna sehemu kunaitwa Belhao. Kafika hapo Belhao. Bwana haya tumefika huko inakuwaje? Hiyo maarufu Babu Seif hiyo, maana hilo tukio limetusumbua, ilikuwa asubuhi mpaka hiyo mida sasa sisi tunaondoka tunakimbia, ishakuwa saa 11 jioni hiyo.
Jioni tena hiyo. Na ilikuwa mwaka gani hiyo?
Sasa hiyo ilikuwa kama 2009 hiyo.
2009.
2009 hiyo. Ushaona Babu Seif, ushatembea mpaka kule Belha, nafika Belha ni saa 1 jioni.
Ehe, baada ya kutembea sana sasa
Ewa babu Bunju itakuwaje ndugu yangu? Ambia bwana hapa tutafute Station ya treni. Kweli pale Bela tukaangalia tukapata station ya treni pale, au sio bwana? Tukabenchuka ndani. Bwana, hapa tunataka station, tunataka treni bwana inayotoka hapa kwenda zake Blue Down, Blue Town huko mwisho, yani ya Cape Town huko. Yani ukimaliza hiyo Blue Down unaingia Tobo, Tobo hilo ndo linaiacha Cape Town, ndo unatokomea huko. Unaona bwana? Da, kweli kaa pale ile saa moja moja ile treni, ujue ma security wanakuwa wamesha pungua pungua mle kwenye vituo mle. Kweli mara treni ile ningekumbuka ile treni kama ilikuwa ni 05780, au sio bwana? Maanake kule wenzetu wanaangalia namba tu za treni, namba hii hii ujue inaenda sehemu fulani, namba hii hii inakwenda sehemu fulani.
Sehemu fulani
Kweli bwana, jamaa mmoja atulengesha hiyo treni na kwenda zake Blue Down hiyo, kadanda ile treni mpaka Blue Down na ile Belleville yenyewe pia tukaiacha mpaka tunafika Blue Down kule kama ni saa, yani inakwenda saa 2 kasoro.
usiku hiyo.
So kwetu brother, kumbuka brother Sefu, so kwetu hatuna ndugu, hatuna rafiki wala jamaa kule.
Wala jamaa.
Bwana, tutaishi vipi hapa? Da. Bwana, hapa Blue Down bwana inakuwaje? Bwana, tutafute sehemu kwenye mapabu ya disco mu. Tukamuulizia mshikaji, bwana, wapi mu kuna karaoke? Unajua mule South Africa makaraoke yale mamuziki yao taka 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 ya kizungu yale kama maroki roki yale. Ndo napenda sana maeneo yale. Kaka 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 wenyewe wanacheza kama wamepanda mashetani vile, au unajua bwana. Tukatafuta ile karaoke tukakuta sehemu kijimtaa hicho ndo kina majumba ya madisco kama manne hivi. Ndio pale tukiangalia hivi tunaona watu wanauza uza bangi, wengine wanauza mavitu vitu yao. Kaambia babu Bunju, Bunju bwana, hapa ndo kitaani hapa itakuwa.
Usha nini hapa ndo maskani sasa.
Sasa hapa itakuwaje? Da, bwana, itakuwaje? Nikamwambia sasa hapa ndo pa kutafuta nini? Nauli. Yaani usiku mpaka asubuhi sisi tu tumepata nini? Nauli.
Nauli yani. Yaani hapa lazima mkabe hapo.
Yaani hiyo ni lazima inabidi itokee hivyo. Yaani huyu jamaa huyu mshikaji anaitwa Bunju Wallace, yani Mungu alimjalia, au sio bwana?
Ana mshipa nguvu.
Yani akipiga kitu ujue lazima mtu ende nacho.
Ah bwana.
Alafu anajua kulenga ngumi vizuri sana Babu Sefu. Yaani akisema anapiga pua ujue anapiga pua, akisema anapiga sikio ujue anapiga sikio, akisema anapiga kidevu ujue kidevu. Anaweza akakutisha chini hivi ukijifanya unainuka chini umekutana naye unajua unaenda.
Mara hapa walete.
Yani wewe ukaenda chini mimi nazama tunafokoa fokoa sio. Yaani mimi nilikuwa sina shughuli nyingine. Yaani shughuli yangu mimi ni kufokoa fokoa tu.
Kwa hiyo wewe kwa kupigana uwezi, lakini jamaa yeye akipiga wewe
Mimi sina, yani mshikaji wangu huyo Yani anaweza akatisha tu, akikutisha kama ka slide ujue umekula kidevu, asikia mtu huyu kaka. Sasa mimi nafokoa fokoa tu simu sijui nini, yani wamgeuza mtu asikia mtu akoroma, sio mimi mwenyewe roho inaniambia bwana hapa unaweza tukaua ujue ikawa nini. Unaona hiyo Babu Sefu kwa alikifokoa fokoa simu ana randi 300 nini. Mpaka bwana yani huyo mtu wa kwanza huyo unamfokoa na randi 400 na huku kama ana simu kama mbili Nokia ile Nokia 3310 ile au sio bwana? Alafu kuna na Kisoni Ericsson kimoja hivi kilikuwa kina kijitaa cha waka kama cha blue hivi juu. Umeshanielewa bwana? Wafokoa kile kisimu nini? Au tumejikataa. Wenzie makaladi wakaja wakamwamsha amsha pale akaamka, sisi tuko kwa mbali tunaangalia kule kuamka ule mshikaji kalewa kikaladi. Kisu tumechukua kwenye mifuko kila kitu, mifuko iko wazi wa.
wazi.
Wakaingia ndani ya gari au wakaenda zao. Randi tumepata randi 400 kama na 50 hivi. Tukarudi tena ile sehemu ya karaoke. Tuzunguka zunguka nini, tunaangalia vipi. Mara unajua mzungu alivyo pale South Africa, sehemu ya wazungu wanaocheza mziki hawajichanganyi na makaladi. Au sio bwana? Sasa pale kuna karaoke kama tatu hivi. Za wazungu wenyewe wale maoriginali, alafu kuna za makaladi wa fulani wanajichanganya changanya na wazungu, alafu kuna makaladi wenyewe makaladi watupu hao.
Sana na wazungu watupu hivi hivi katika mishemishe zako zote uje kukabwa naye mwenyewe ukakuta eh?
Mimi nishakabwa mara kibao Babu Sefu. Si nimeshakwambia nimetolewa kutoka kwa Langa kule nikatolewa bunduki.
No, yani kipindi hicho yani ushakuwa yeye, yani ushakuwa kama jambazi hivi.
Wakutana jambazi wengine ambao nao napiga mishemishe zako haja kujua kama jambazi afoka kukaba.
Hiyo haijawahi kunitokea.
Aje
Ujue watu wa South Africa wana staili moja ya vipi, unajua? Unajua si wabongo, eh?
eh eh eh
Unajua wabongo walivyo. Wabongo mwangalia hata wewe Babu Seif unapotembea hivi unajiachia achia, au sio?
eh eh eh
Eh? Lakini wa South Africa wanapotembea full time mikono iko kwenye mfuko.
kwenye mfuko eh.
Yaani mtu anatembea hivi hivi.
Kwa nini sasa?
Sasa hapa kwenye mfuko si ndo hapa kashashika zana kama kisu kashika humu ndani kama nini zana anayo.
Kuna maana
Yaani pale ukimwona vile vile usidhani yuko vipi, yani yuko stand by.
chochote
Yani ukimshtua tu kaibua knife. Wanaipenda sana okapi si. Yaani hawapendi mabisu wetu kama sisi eti tunakuwa na jibisu hilo eti umelitia mfukoni eti jipanga nini eti mtu ukilitoa ndo watu waogopa kwa vile jikubwa. Hawana staili hizo. Wao ile ile okapi tu ndogo tu kama hapa lakini inatosha hiyo.
wao kidogo tu.
Waweza ukatishwa unapigwa ya mguu Babu Seif, ukishtua mguu hivi imekuja huku.
Eh. Ehe.
Unatishwa kama unapigwa chini imekuja kwenye mbavu. Shaona bwana Babu Seif sasa ile kutoka kule kisha tumeshamkaba yule randi 450 tuna Nokia ile 3310 tuna na kile Kisoni Ericsson kile.
400.
Ushanielewa bwana? Haya hapa itakuwaje bwana, hii hela itatutosha vipi? Tukazunguka tena. Tukaenda paka kwa Pusha anauza bangi. Bwana vipi sisi tutaka bangi? Pusha akatwambia bwana bangi hapa, anauza zile bangi za kufunga funga ile.
Eh.
5 rand my bro man. If you want to ganja my bro, it's 5 rand. Kampa kweli randi 5 sio akatugea bangi. Ushanielewa bwana, kutugea bangi si wenyewe na Steve Cent yetu ile. Si wajua si mateja kujizamazama hivi tuna rizla tukaunda bangi, tukatulia sehemu tukawa tunasoma ramani pale katika zile makarioki yale.
Naangalia michongo ya ramani. Eh.
Soma soma ramani yule kichwa wangu Bunju anambia bwana mnige. Mimi ndo nilikuwa na hela kwa sababu ndo nimefokoa si. Au sio bwana?
Eh.
Akaniambia mnige hiyo randi 20 mimi nataka niingie mle baa kwa wazungu, nikamtia ile randi 20 si. Akaingia kule kwa wazungu baa kwenye makarioki. Kuangalia angalia mule akaingia. Kutoka anaambia Amani Kadjole, mimi yuko mtu nimemtamani yule mbaya huyo. Yaani nimemtamani akitoka hapa inabidi turuke naye.
Uke naye
Kaambia poa kicha wangu ndugu yangu, we ndugu yangu sio damu, si tutazikana wenyewe. Maisha haya yalivyotuingia si. Hakuna jinsi tutafanya nini?
unapeana moyo hapo.
Inabidi tuambiane hivyo. Si hata wanajeshi wanapokuwa vitani watu lazima wapeane moyo.
Eh.
Tukishushana moyo tutafanya vipi? Kweli tumekaa pale nje baridi inapiga. Tumekula bangi yetu ile imekwisha. Kwisha ile bangi tuwasikia rosto. Sasa rosto hapa itakuwaje? Bwana vipi? Unga tunao tutauvuta wapi unga? Unga tutauvuta wapi? Tutauvuta wapi? Pale pale Bunju anambia twenze tu kule kule ndani kwenye ile karaoke la wazungu tutakwenda chooni kule. Kumbe alipokwenda kule ndani kazunguka mpaka katafuta choo yule mshikaji kakijua choo kile.
Kilipo
Tukaingia kweli mpaka chooni kule. Kuingia mpaka chooni kule, vipi hapa tunavuta vipi bwana? Hapa sisi tunachekecha unga tunamtia ndani ya Sports sigara ile Stuyvesant. Kule hamna sports, kule wanatumia Peter Stuyvesant. Tukanyonyea ule pya, pya, pya. Kunyonyea piga moto. Yeye yuko choo cha huku, mimi niko cha huku. Piga moto, nikapanda juu ya sinki huko nikampa kibiriti naye akapiga moto. Mtu akija tunatoa kohoa. Lakini kumbe tunakula joint. Bala joint kwa tumemaliza, tupa nini tukaflash. Katoka. Kutoka mimi naenda zangu nje moja kwa moja, yeye anaangalia akamwona yule yule mzungu alomtamani yule.
jamaa aliyempointi
Ndo anajiandaa kwenye meza pale aondoke sio. Yuko yeye na mpenzi wa kweli si hao, tukatoka nje. Tumekaa sasa katika kile kijisehemu alichokuwa yule pusha. Sasa hiyo inaenda saa ngapi hiyo? Saa 5 usiku. Yaani pale nje kwenye yale karaoke hakuna watu. Yani kumeshakuwa kuko kimya.
kimya.
Watu wote wako ndani. Yule jamaa ndo anatoka yule mzungu chotara yule. Anatoka ndani kule yule mshikaji wangu Bunju ananiambia bwana huyo katoka huyo. Yule mchizi sasa kumbe ana gari kaipaki gari. Au sio ng'ambo ya barabara? Yule ana gari, unaona anaenda kwenye gari pale kweli mpaka pale.
Mara kumbe ana mpenzi wake kachelewa, yule mpenzi wake yuko kila lila mpenzi wake si. Anatoka mpaka pale nje, anafika pale nje. Mimi nikamgonga tu. How are you, my brother? Oh, fine, fine. What's up? I'm cool, brother. I need help, man, to get something to eat. Ah, fuck off, I don't have money. Mimi vile naongea naye vile, anaongea shi.
Shit.
Yule Bunju katokea kwa hivi kwa kando. Vile vile brother Sef, kama ulikuwa upo malaika wako hapo.
Mm.
Mama basi alipewa telefoni hii moja tu ya sikio.
Mm.
Namuona kaanguka mpaka kwenye kioo. Buf, kajinyonga pale kadondoka chini ki. Pale pale sikuchelewa nimefokoa. Nafokoa anatoka ndo yule mpenzi wake ndo anakuja.
Demu
Kuja anatokea pale jina tena amelikumbuka. Hey, Martin, what is the problem? Yule anapiga kelele Martin, yule Bunju naye kishasogea yuko karibu.
karibu
Unaambiwa naye mwanamke kapewa kidevu, unaambiwa.
bwa
Naye kamwangukia jamaa yake juu ya mgongo, yani yule jamaa kakunjika miguu katulia pale.
jamaa
Na yeye kamwangukia jamaa yake. Yule Bunju kumwangalia kwenye shingo na kamba, tukavuta ile kamba. Yule nimemzama mfukoni kutoa, nimetoa wallet. Ile wallet sikuelewa nini, nimejilodi tu. Mzama huku tena nimetoa simu. Hii nini? Ya kufuta.
touch hiyo.
Wakati huo ilikuwa ni touch aina gani ujue?
Eh.
Ilikuwa Nokia moja hivi unaifungua hivi, alafu ina kama vibatani hivi.
Eh. Eh.
Unaifungua kama pochi.
Eh.
Ikikaa hivi alafu inakuwa na vibatani vya kutwiti nini, au sio bwana?
Eh.
Katia mfukoni, katoka kwenda kufungua ile pochi, au sio bwana?
Eh.
Ina randi 4,500.
Hii 4,500.
4,500 randi. Na kadi zake kibao za benki, sijui za Pick n Pay, za Shoprite, au sio bwana?
Mm.
Sasa kuja kucheki vizuri ile kadi tunafungua hivi tunakuta bwana yule jamaa South African military.
Yani
Yaani mjeshi wa jeshi la South Africa. Yule mzungu yule. Kumbe ni mjeshi, mjeda.
ni mjeshi. Hii
Namwambia Bunju angalia kitambulisho. Kuma mamake. Bwana bei gani? Nakwambia iko hivi na hivi. Ambia sasa hapa ndugu yetu bwana, mimi na randi 4,000 hii na something. Haya vipi? Tujikatae. Ondoka yale maeneo pale. Shakuwa hiyo nakwenda saa 6, station ya treni utaenda wapi?
saa 6 ya usiku hiyo
Matreni tayari yamesha, yani napita treni moja moja, alafu zinapita zile speed, natembea tu.
funga the highway
Ikitoka huko inaenda zake moja kwa moja mpaka Cape huko. Yaani haitulii mule kwenye vituo, ikitoka Cape inaenda zake mpaka mwisho, kituo cha mwisho. Naona bwana, Bunju itakuwaje? Naambia bwana, Manikadiole hapa sisi tutatafuta sehemu tulale si. Asubuhi inabidi tutatafuta sehemu hapa ya treni, inabidi tukate tiketi hapa za treni. Wapi? Jozi. Naambia Jozi, poa. Kutafuta sehemu si tukakutembea tembea nini, tukaenda kuna sehemu, unajua South Africa walivyo, sehemu kama za wazungu zinakuwa na viji garden vya open space vile.
space ya
Vinakuwa na viti vya cement. Tukaenda tukakaa katika viti vya cement kwenye miti. Tulia, mimi koti langu nimejiloki nini na yule nimetulia kama hivi, yani nimetulia mpaka asubuhi. Nakucha asubuhi kuna pambazuka, tuko pale pale kwenye viti. Kilichotusaidia tumeingia kabla ile usiku, tukaingia kwenye take away moja pale, au sio bwana? Wenyewe wanapenda sana ya take away yao, au sio bwana? Wanaita nini? Spa. Spa ni vi supermarket, alafu ni vi supermarket na vi take away hivyo hivyo spa. Ukiingia mle ndani unakuta vitu kibao vinauzwa, ukitaka kofi unampewa kofi nini, unanunua mkate nini. Tukaingia kwenye spa, ndio maeneo ya wazungu wengi wanapenda hivyo vi spa supermarket. Tukaingia pale tukanunua kahawa nini, au sio bwana, na mkate wetu mkubwa tukanunua na kijirama, au sio bwana, na chizi, au sio bwana, mafuta futa ile. Tukarudi zetu pale kwenye kigarden, tukawa tumetulia hapa mpaka kuna kucha asubuhi. Asubuhi na kucha tukatafuta station pale, tukaipata pale Blue Down bwana. Tukaingia mpaka kwenye ofisi ya station mle. Bwana vipi bwana, sisi tunataka kwenda zetu Jozi. Nataka kwenda Jozi kutoka hapa mpaka Jozi si unajua bwana nauli.
Gani bwana, 1000 na something.
Pande.
Kweli tiki vile bwana, tugeni tiketi mbili, au sio bwana?